Katika magazeti matatu yaliyobakia ya habari nzito nzito, yote yanazungumzia jambo moja, Membe. Na tukianza na Mwananchi ni kwamba Membe anasema nikiwa rais Nyerere atafurahi. Na katika habari picha tunamwona waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe akiwasalimu wananchi waliojitokeza alipokuwa akitangaza nia ya kuwania urais mjini Lindi jana. Januari anasema nitateua mawaziri 18. Habari nyingine ni kwamba Dr. Kigwangalla asema urais hauhitaji uzoefu. Ahadi ya meli ya Kikwete ya mtoa jasho Kinana, na kliniki ya Mbeya City yatia fora. Na katika zile sifa 10 za mgombea urais bora Ukawa zinaainishwa pia katika gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa 2 na 3, habari picha inayotawala hapo ni ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe akiwapungia mkono wananchi waliojitokeza kumsikiliza alipotangaza nia yake ya kuwania urais mkoani Lindi jana. Katika ukurasa wa 2 Membe asema nikiwa rais Nyerere atafurahi, na katika ukurasa wa 3 ni habari hiyo hiyo inaendelea. Tunakwenda katika ukurasa wa 4 na 5 ambapo ni Januari asema nitateua mawaziri 18 tu, na waliochukua fomu urais CCM wafikia 18. Katika ukurasa wa 5 ni mwendelezo tu wa habari zilizopo katika ukurasa wa 4. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi ambapo habari kuu hapa ni kuhusu usajili na Mavugo Okwi Mgosi utaipenda Simba tu. Pilo Alia Javi Kicheko Ulaya. Tunaachana na gazeti la Mwananchi na sasa tunapata gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu hapa ni nimeoteshwa. Hiyo ni kauli ya Membe. Asema asali kaburi la Mwalimu Nyerere, asali kaburi la Mwalimu Nyerere kuomba awe rais. Ahidi kupeleka nchi kwenye uchumi wa viwanda. Makamba asema nitaunda baraza la mawaziri 18 na Kigwangalla asema kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Habari picha ni tunamwona waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa na mbunge wa jimbo la Mtama Bernard Membe akisalimiana na umati wa wana CCM na wakazi wa Lindi. Katika ukurasa huu huo Dr. Mwele Malecela ajitosa urais CCM. Nyalandu Nyalali Mulenda wachukua fomu. Makandarasi, serikali imeahidi kulipa madeni yote yanayodaiwa na makandarasi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, Membe asema sasa nimeoteshwa. Na vile vile tunaona Dr. Mwele Malecela ajitosa urais CCM. Serikali ahidi kuwalipa makandarasi, ndio kichwa cha habari kinachonadi ukurasa wa 3 wa Habari Leo. Kinana akerwa na mafisadi kulindwa. Na tunapoingia katika ukurasa wa 3, habari kuu hapa ni urasimu wa kuhamisha wakimbiza wawekezaji. Sweden Tanzania kukuza ushirikiano wa kibiashara na wajasiriamali wa vyakula waaswa kuzingatia ubora. Tukiwa katika ukurasa huo huo tuna habari picha ambayo ni mgombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Charles Makongoro Nyerere akisalimiana na baadhi ya wanachama wa chama hicho ambao walijitokeza kumpa udhamini kwa ajili ya kuwezesha kupitishwa na vikao vya chama hicho. Katika ukurasa huo huo, Wakatoliki Arusha watishia kushtaki Vatican. Na katika ukurasa wa 5, NMB yapata faida ya bilioni 155. CCM Kinondoni watafuta mbinu kushinda uchaguzi, na shehe ya waalika wagombea kuombewa. Wasimamizi wa mazingira wapewa somo.
Habari picha katika ukurasa huo ni waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdalla Kigoda akizungumza na waandishi wa habari wakati wa sherehe ya kuadhimisha miaka 50 ya ziara ya waziri mkuu wa China Zhou Enlai nchini Tanzania zilizofanyika jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo asema sina mpango wa kurudi Yanga, ni kauli ya Emmanuel Okwi. Na katika ukurasa huo huo, mjini magharibi, mabingwa riadha taifa. Na Membe awaahidi raha wanamichezo na wasanii. Na kwenda katika gazeti la Tanzania Daima, ikiwa ni katika hali ya kukamilisha uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, na kama nilivyosema, habari kuu hapa pia ni Membe anasema mimi kijogoo, ampiga vijembe Lowassa, Makamba aja na mazito. Na katika habari picha ni mbunge wa Mtama Bernard Membe na mkewe Dorcas wakipungia mikono wakazi wa Lindi waliofika katika viwanja vya ofisi ya CCM mkoa wa Lindi baada ya kutangaza nia ya kugombea rais. Polisi 7 mbaroni wakituhumiwa kuua. Na Mbatia achambua udhaifu wa serikali. Basa wafalme mara 5 Ulaya. Katika ukurasa wa pili na tatu habari ni za Membe, na vile vile katika ukurasa huu wa pili Kigwangalla asema wazee mtupishe vijana. Makamba asema nitafanya mabadiliko makubwa. Na katika habari picha ukurasa huu wa tatu ni mbunge wa Bumbuli January Makamba akisalimiana na baadhi ya makada wa CCM wakati akiwasili kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam jana, ambako alitangaza nia ya kuwania urais kwa tiketi ya chama hicho. Katika ukurasa wa 4, polisi 7 mbaroni kwa kuua. Na katika ukurasa wa 5, Lowassa asema nitaulinda muungano. Mbatia achambua udhaifu wa serikali. Na katika